Hiyo katika Mungu, katika kila ngome kuna Mungu, na ngome ya adui kuna Mungu ambaye ndio anayesimamia ngome ya adui, na Mungu ni shetani. Mungu wa ngome hiyo ni shetani. Kwa hiyo nimejaribu kupita maeneo mbalimbali kama utangulizi, kwa maana kukuonyesha kwamba kule kuna Mungu mkuu ambaye ndio mmiliki wa ngome ile ya uovu, ambaye ameweka wawakilishi wake katika idara tofauti tofauti watakaokuwa ndio watendakazi wa kutimiza lile kusudi la Mungu wa ngome hiyo. Ndio wapo sasa wanatembea katika ule mtiririko wake yeye aliyouweka wa uovu. Yaani chochote kinachohusu uovu kulingana na majina yake, kuna Mungu wa ngome hizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upande huu wa Mungu hali kadhalika. Mungu naye tunaye Mungu Jehova, huyo ndio Mungu wa ngome yetu ya wokovu. Ndio Mungu mkuu wa ngome yetu ya wokovu, ambaye amemweka mwakilishi wake ambaye ndio Kristo Yesu, kwamba ndio anayesimamia sasa ili sisi tuweze kutimiza sasa mapenzi na matakwa ya Mungu mkuu wa ngome hii. Wale tunaojifunza Jumanne, nikisema hivi mtanielewa, nitakuwa nazungumzia kile kitovu cha kwanza cha uumbaji. Yaani kuweza kutimiza lile agizo la uumbaji wake katika kitovu kile cha kwanza cha uumbaji. Ina maana kwamba kazi hiyo sasa amepewa Yesu. Na ndio sasa kwenye ile somo la Jumanne la umuhimu hili tunaona tuko kwenye kitovu cha tano. Kwa hiyo Yesu Kristo sasa ndo amesimama pale kama mwakilishi wa kuhakikisha kwamba wale wote ambao wanampokea yeye wanaingia ndani ya ile ngome yake, wakubali kumilikiwa na yeye. Wanatakiwa waishi pale ndani kwa ajili ya kutimiza agizo kuu la Mungu wa ngome hiyo ambaye ndio alimtuma yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa tunaona ni jinsi gani kwamba kila aliye ndani ya hemaya ya ngome anamilikiwa na Mungu wa ngome hiyo. Mfano ndio hiyo nimetoa kwamba shetani ndio Mungu mkuu, alafu ameweka kuna mkuu wa anga, kuna mkuu wa giza, kuna mkuu wa baharini, ambao wale wamegawanywa katika vitengo na maeneo ya kazi. Wewe unaweza, kuna mtu mmoja anaweza kaa ameshikiliwa na mkuu wa anga kulingana na yale anayoyafanya yako chini ya hemaya ya mkuu wa anga. Kuna mwingine ameshikiliwa na mkuu wa giza kwa sababu yeye mambo yake ni ya mila, ameokoka lakini haachi mila, haachi mitambiko, haachi sijui nini, huyo yuko huko. Kuna mwingine ameshikiliwa kule na malikia ule wa bahari. Kule ndio watu wenye uzinzi, watu wenye penda fedha, watu wenye hizo vitu vya namna hiyo na mengineo mengi. Tutafika kuna mbele, tutafika tutaanza kuziainisha kwa mbalimbali. Lakini sasa hivi nazungumzia habari ya wawakilishi na miungu ya ngome. Sasa unakuta wewe huko umetiishwa huko ni mfungwa katika ngome ya malikia wa bahari. Ni mfungwa katika ngome ya mkuu wa giza, ni mfungwa katika ngome ya mkuu wa anga. Na huyu mkuu wa giza naye ana vitengo vyake, mtiririko, vitengo vyake. Sasa yale maeneo anayosimamia yeye ameweka miungu wadogo wadogo hapo, ambayo miungu wale wadogo wadogo, wewe unapokuwa umekamatwa, kwa mfano nimekamatwa mimi navuta sigara sana na siwezi kuacha, yuko Mungu wa hiyo, yaani viko vile vimiungu wadogo wadogo. Kwa hiyo yule sasa ndio amenishikilia mimi, akitimiza wajibu wa mkuu wake, na yule akitimiza wajibu wa mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani ameweka utawala wake kwa namna ambavyo wewe huwezi kufikiria. Usifikiri tu kwa shetani anakuja baba baba, mpaka shetani mwenyewe aje akakujie, wewe umeshindikana. Lakini ziko ngazi ambazo amezipanga. Kwa hiyo kuna wale ambao wanaofuatwa na wale vile vipepo vidogo vidogo vile, vimiungu vidogo vidogo, ambapo dakika mbili tunakuta pa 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 pa, ashapigwa makofi huyo, ameshalala chali, ameshaacha wokovu ama ameshatenda dhambi. Hata yule mkuagiza mwenyewe hajamsogelea. Mkuagiza mwenyewe mpaka aje akakusogelee, umeshindikana. Na ndio maana nikatoa ule mfano wa mwanzo kwamba ili nisimilikiwe, nisionekane katika ufalme huu, lazima niwe nimemshinda Mungu wa ngome hiyo. Hasa kushinda Mungu wa ngome hiyo, sizungumzii kushinda mapepo tu. Ni kwamba umevuka hatua ya mapepo, alafu ukavuka hatua ya anayetawala kitengo hicho ni wa giza, alafu sasa ukavuka pale kwa shetani. Ndio ukawa umekaa huku moja kwa moja. Sasa haina maana kwamba hawataacha kukufuatilia, watakufuatilia. Lakini kuna hali fulani nataka niiseme hiyo, labda niiseme hiyo inaweza kuleta maana kwako. Hatuishi kwenye wokovu kwa kujizuia Labda hilo litakuwa sio neno sahihi, lakini nitakapotoa maelezo nafikiri nitapata neno sahihi. Kwa kujizuia, kwa mfano, mimi na wakatamaa ya mwili wangu, na wakatamaa ya mwili wangu, na wakatamaa ya mwili wangu, na wakatamaa ya mwili wangu kwa ajili ya uzinzi. Kwa hiyo basi tu kwa sababu sina mume, natoa mfano sasa. Kwa sababu sina mume basi naishi hivyo. Kwa hiyo nasema nini? Najizuia, navumilia kwa sababu sina. Lakini akitokea mtu, ina maana atakuja sijui nitasema kuzima ile tamaa iliyoko ndani yangu. Sasa kwa nini nimezungumza hilo? Nimezungumza hilo kutaka kusema kwamba ndani ya wokovu hatuishi namna hiyo. Hichi ninachozungumza kuhusu ngome ya kushinda zile hatua sio kwa mtu anayeishi namna hiyo. Kushinda zile hatua ndio uweze kukaa katika ule wokovu, katika ufalme ule, kwenye ngome ile, ni pale mahali ambapo utaruhusu kutiisha mwili, ile tamaa ikaondoka. Kwa hiyo sasa ndio umemshinda yule Mungu wa ngome hiyo. Kuna mtu ananisikiliza hapa? Umemshinda Mungu wa ngome hiyo, kwamba Mungu wa ngome ya uzinzi hayupo tena. Kwa maana hiyo ile tamaa ya mwili wako hauisikii, haipo. Mimi sio kama kuna mtu nasema naye hapa. Aha. Umezoea kuiba, huwezi kuacha. Lakini sasa kwa sababu jamani nimeokoka, unaona vitu vya watu unatamani kuiba, unatamani kuiba, lakini unasema sasa ngoja tu niendelee kujizuia. Labda niendelee kujizuia. Katika kuendelea kujizuia pale, unatakiwa uchukue hatua ya kutendea kazi hilo linalokutesa. Maana yake ni nini? Maana uhai wa jambo lile bado uko ndani yako. Na uhai ule ndio sababisho la Mungu wa ngome ile kuja na kutenda kazi. Kwamba kuna siku tu utakuwa peke yako utaiba. Kuna siku tu utakuwa peke yako utazini. Kuna siku tu utakuwa peke yako utafanya yale ambayo utasema sasa kwani kuna mtu ananiona hapo, kuna mtu atajua, utafanya. Na ndio maana dhambi za sirini zimejaa ndani ya kanisa, kwa sababu watu wanafanya wakiwa sirini. Sasa wokovu halisi huu ninaohubiri, ninaosema na kusema habari ya ngome, ili utoke ndani ya ngome lazima umshinde Mungu wa ngome hiyo. Yaani wewe ukikaa unasema heha, ile tamaa ya uwizi, wala hata nikiona kitu cha mimi, hata mtu akinipa milioni 1, ndani yako husikii kwamba unaweza ukaiiba. Hata ukaiokota hapo, hata mtu akaiacha hapo, bado utaichukua, utamtafuta umpelekee. Sio kama mnanielewa mimi? Hiyo ndio maana ya ngome. Na ndio maana nasema kwamba kuna watu ambao bado wako ndani ya ngome ya adui, lakini wakiwa ndani ya wokovu, kwa sababu zile hali bado hazijawaacha bado. Kwa maana yake ni kwamba mlango bado uko wazi kwa Mungu wa ngome hiyo, kwamba kuna siku ya siku, kwa sababu shetani ni mtu wa timing. Kuna siku ya siku yeye huwa haimsumbui, hata akakutengenezea, anaweza akakutengenezea mazingira akamaliza mwaka mzima, bado anakuchorea line. Mwaka ukaisha, mwaka wa pili anakuchorea line, akijua kabisa huyu nikimkamata. Wewe wakati unachoroa line huko tu Yesu, Yesu, unapiga, unaimba, uko kwenye rohoni na nini, lakini mlango si uko wazi. Yeye anakuchorea line, kuna siku ataingia, kwa sababu ule mlango uko wazi. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya ngome ni kwamba mtu unapaswa ujiangalie wewe, ujichunguze ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujichunguze ili uweze kuona kwamba kweli kuna kitu gani ambacho bado kinanisumbua. Kama kuna kitu ambacho bado kinakusumbua, tambua ule ni mlango wa Mungu wa ngome hiyo. Anaweza akaingia saa yoyote, kwa sababu ule mlango uko wazi. Wapaswa wewe kuufunga. Amina. Nafikiri hiyo lugha imeweza kueleweka. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya Mungu wa ngome, tunazungumza jinsi ambavyo mtu ndani yako wewe unavyofungua ule mlango wa kuweza kumuita na kumaccommodate. Kwa hiyo jinsi ambavyo ile nafsi yako inavyoendelea kuwa na tamaa, kutamani hiki, kutamani hiki, ndivyo ambavyo unamuita. Kwa sababu maisha yetu yanakuwa monitored katika ulimwengu wa roho kuliko unavyoweza kufikiri. Wewe unajiona unatembea katika ulimwengu wa damu na nyama, unajiona unakula, unafanya nini, lakini katika ulimwengu wa roho maisha yako yanafuatiliwa kuliko unavyoweza kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakumbuka kuna siku nilikuwa nafanya huduma. Tunazungumza habari ya roho ya uzinzi.
Sasa kuingoa ile roho ya uzinzi ilikuwa ni issue. Ilikuwa ni roho ya uzinzi na roho ya mnaita masturbation. Siku ile roho iling'oka, Bwana kanionyesha, jamani, kaeni vizuri na Yesu. Hiyo ndio lugha naweza nikasema. Kaa uzuri na Yesu, alafu omba ufunge, mwambie tu Bwana Yesu akusaidie kufunga huo mlango wa chochote kile unachoona kinakusumbua ndani. Siku zile roho zilivyokuwa zinatoka, maanake zilionyeshwa kwa uwazi kwangu. Nikasema jamani, ni uchafu. Maana akisema roho chafu, nilielewa siku hiyo kwamba ni chafu, ni uchafu. Mimi nikasema watu wanapenda uzinzi, roho ya uzinzi ndio hii Bwana ulionionyesha, ndio uchafu huu ndio ulivyo. Nikasema hapana. Mambo ambayo hata watu wa kanisani, watu waliookoka wanafanya. Kwa hiyo wanakaa kwenye uchafu huu. Nikasema basi. Nilionyeshwa zilivyo zinavyotenda kazi. Zilivyo tu zenyewe. Ulishaona maini yaliyooza, ulishayaona? Sijui kama mnanielewa hapa, nasema na mtu hapa. Niseme lugha hiyo ili usije ukaitamani dhambi. Na kama ndani yako ulikuwa na tamaa ya kitu fulani, hebu achana nao, msii Mungu afunge mlango. Acha na leo tutaomba. Milango ifungwe, tutoke kwenye hiyo ngome. Maini yaliyooza mpaka yamebadilika rangi. Maini yenyewe hayana rangi nyekundu, yana rangi ya damu ya mzee. Sasa ilivyooza ikageuka, hata sijui ilikuwa rangi gani. Sijui nitaifananisha na rangi gani hapa. Kama hiyo suruali ya Mika hapo, hata hiyo ya Mika afadhali ina ng'arang'ara. Alafu kama ina mabuu, sijui nitaizungumza namna gani. Lakini kwa kifupi niseme niliona uchafu. Uchafu niliouona ndio watu wanaupenda. Lakini hiyo yote inatokana na nini? Kwa sababu tamaa ilikuwa ndani bado iko kwa mtu. Kwa hiyo ile tamaa ulikuwa ni mlango wazi. Yule adui, Mungu wa ngome hiyo, angekuja tu siku moja. Lakini Mungu alifungua na mtu akawa huru. Na tangu siku hiyo sasa ndio nikwambie, ile tamaa iliyokuwa ndani yake haipo tena. Yaani mwenyewe kabisa anasema haipo. Haipo. Hata nikiona mwanamume naona kama nimekutana na miti iliyosimama ama inatembea. Kuna mtu ananisikiliza? Wewe nao ukiona wanaume akili zako zinafyetuka, ama wewe ukiona wasichana akili zako zinafyetuka. Ufike mahali ukiona msichana uone ni mti, na ufike mahali ukiona mwanamume uone ni mti. Labda mke wako peke yake ndio awe mwanamke, ama mume wako ndio awe mwanamume. Sijui kama kuna mtu ananisikiliza hapa. Tunazungumza habari za Mungu wa ngome. Kwa hiyo yule Mungu wa ngome hiyo sasa nizungumzie hiyo ya uzinzi ambayo nilikuwa nimeielezea. Mungu wa ngome hiyo. Sasa kile nilichokiona sasa, ule uchafu ndio sehemu zake za siri za Mungu huyo. Kuna mtu ananielewa hapa? Kuna siku nilifundisha tena katika hili somo la ukombozi. Nikasema siku mtu anafanya uzinzi huo ni kwamba anamfurahisha Mungu wa ngome hiyo. Si nakumbuka nilisema? Nikasema tutakuja kurudi kwenye somo, tutakuja kujifunza habari ya ngome. Wakati tulikuwa hatujaanza kujifunza habari ya ngome. Nikasema huwa anamfurahisha Mungu wa ngome hiyo. Sasa ule uchafu ambaye niliouona ndio nikaonyeshwa kwamba mtu yeyote ambaye anafanya hicho na mtu ambaye sio mke wake ama sio mume wake, ina maana kwamba anazini na yule Mungu wa hiyo ngome. Sasa ndio naonyeshwa huu ndio uchi wake. Nikasema watu wangejua wanaingia wapi, wanafanya nini. Usiombe ukakaa katika ngome ama ukashikiliwa na ngome na Mungu wa ngome ya aina yoyote ile, iwe ni ya wizi ya nini. Ninao mengi ya kusema, lakini wacha nikomee kwenye hilo moja. Kwa hiyo ndani ya wokovu Yesu ndiyo mmiliki. Yaani kwa maana yeye ndio mwakilishi ambaye ndio anamiliki ngome ya wokovu. Amina. Na ndani ya ndoa mume ndio mmiliki. Najaribu kutoa sasa kuainisha uweze kuelewa Mungu wa ngome ni nini. Ndoa ni ngome. Kwa hiyo ndani ya ndoa mume ndio mmiliki wa ndoa ile. Ndio maana Biblia inamuita yeye kama nani? Kichwa cha nyumba. Kwa maana hiyo kwenye ndoa yoyote, mwanamke yoyote, hata nyinyi mlioko hapa kama mjaolewa, msije mkaingia kwenye ndoa mkampanda mwanamume kichwani. Ni kwamba mnataka kuchukua nafasi ama kofia ya yule mmiliki wa ngome hiyo. Ni kama vile mimi sasa kama kwenye kanisa tunapanda tunakaa kwenye nafasi ya Yesu. Ndio hivyo sasa. Kwa sababu ndoa ni ngome na ngome ina Mungu wake.
Kwa sababu anayekwenda kuwajibika mbele za kiti cha hukumu juu ya familia ni baba. Labda kama ameondoka sasa ndio mama una take over. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ni kwamba ile sasa unaona kwamba ni ngome. Kwa nini ni ngome? Kwa sababu Mungu aliianzisha, yeye ndio Mungu wa ngome ya ndoa, na akamweka mwakilishi wake ambaye ndio mwanamume atakayesimamia ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana akatoa mwanamke. Ndio maana sasa tukirudi kwenye uumbaji tunaona kwamba Mungu alikuwa na uwezo kumfanya, yani katika kuumba aliumba mwanamume na mwanamke kwa siku hii moja, lakini hakumwachilia mwanamke, alimficha kwenye mbavu za Adamu, za mwanamume, kwa sababu kumweka mwanamke katika hali ya kumilikiwa. Akamficha pale mpaka mwanamume alipomaliza ile kazi ya kumiliki. Kwa maana yake nini? Waliwajibishwa kusimamia wale wanyama na vyote ambavyo vilivyowekwa, avipatie majina na nini kila kitu. Alivyomaliza ndipo sasa Mungu akasema, sasa nimempa huyu mtu kazi hizi, lakini hataweza kufanya peke yake. Wacha sasa nimtoe sasa yule msaidizi wake. Ndio akatolewa mwanamke kwenye ubavu wake akawekwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu wa ngome ya ndoa ni mwanamume. Kwa hiyo mwanamke, hata kama utakuwa rais, lakini ukifika kwa mume wako we ni mke. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utakuwa nani, ukifika kwa mume wako wewe bado utakuwa uko chini, kwa sababu yeye ndio Mungu wa ngome hiyo. Tukiangalia pia tunaona kuna mashule. Shule ile ni ngome pia. Hizi ni ngome za duniani. Lakini pia ngome hizo za duniani, wale ambao wako ndani ya ngome hiyo ni wanafunzi. Na wanafunzi hao wanakuwa wamewekwa chini ya mkuu wa shule. Kwa sababu ndio maana kila shule ina mkuu wa shule. Hata kama kutakuwa na mwenye shule amejenga shule yake na nini, hawezi kuja yeye ndo akakaa pale akasema, lazima atamweka mkuu wa shule atakayeweza kusimamia shule nzima na wale wote walioko pale. Kwa maana kwamba watoto wote wanakuwa wametiishwa chini ya yule mkuu. Sasa wanapotiishwa chini ya yule mkuu, ina maana yule mkuu wa shule ndio anawajibika na watoto wale wanapokuwa pale. Kwa hiyo ile ni ngome. Wakati watoto wanaenda shuleni, wakifika shuleni tayari wameingia kwenye ngome. Wanapotoka sasa wametoka kwenye ile ngome. Wakirudi nyumbani wanaingia kwenye ngome ya nani? Ya wazazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali popote mtu unapoenda ukikanyaga, either unaingia kwenye ngome ama umetoka kwenye ngome hii unaenda kwenye ngome hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukiangalia maofisini pia, maofisini kuna ni ngome ile. Ofisi yoyote ni ngome. Na bosi ama kiongozi mkuu wa eneo hilo ndio Mungu wa ngome hiyo. Ndio maana kwamba ukiwa ofisini mnafuata masharti na maelekezo ya yule aliye kuweka hapo. Amina. Maana yeye ndio Mungu wa ngome hiyo. Huwezi kwenda kwenye ofisi ya watu alafu unaenda unataka kufanya unavyotaka wewe. Unaenda kumpanda Mungu wa ngome hiyo kichwani, kitu ambacho hakikubaliki. Na ndio hicho ambacho pia huwezi kufika kwenye wokovu ukataka kufanya kile ambacho unachotaka. Huwezi kwenda kwenye milki ya shetani ukataka kufanya kile unachotaka. Kila mahali kuna masharti yake, kuna maagizo yake, kuna jinsi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna ngome nyingine nimejaribu kuziweka tano tu ili kuweza kuelewa, japo ziko nyingi. Kifo. Kifo ni ngome. Kifo ni ngome. Kwa nini ni ngome? Kwa sababu ni ngome, ni ngome ambayo inamtafuna mtu na kumuingiza mahali kwengine. Inamtoa mtu kwenye hemaya ama ngome ya ulimwengu huu ya duniani na kumuingiza kwenye ngome nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni ngome inayosimamiwa ama inayomilikiwa na mauti. Inamilikiwa na mauti. Mauti ndio mkuu wa ngome ya kifo. Na kwa nini mauti ndio mkuu wa ngome wa kifo? Ni mkuu wa ngome wa kifo kwa sababu ndiye mwenye uwezo wa kuweza kumhamisha mtu. Na unapohamishwa sasa yeye anakuchukua, akisha kuchukua sasa ndio kile kifo kinakuwa kinakukuta. Kwa maana kwamba sasa amekuchukua na kuingiza kwenye ile ngome yake. Na ndio maana Yesu Kristo ametuvusha mautini. Nataka uelewe maana ya hilo sasa. Yesu Kristo ametuvusha kutoka mautini akatuingiza uzimani. Sasa ametuondoa kwenye ngome hiyo ya kifo na akaliondoa kanisa. Yani mtu yeyote anayempokea Kristo akawa Bwana Mwokozi wa maisha yake ameondolewa kwenye himaya ya utawala na umiliki wa Mungu mauti. Ndio maana sisi kama kanisa hatufi, tunalala, si ndio? Tunalala. Maanake kitu, yani yule Mungu wa mauti hana nguvu juu yetu. Na hiyo aliifanya wakati ambapo kaburi lilishindwa kumshika umauti. Wakati ambapo, kwa sababu yeye hakufa. La kwanza kanisa tuelewe ni kwamba Yesu hakufa, ila alisalimisha, aliitoa roho yake. Kwa hiyo Mungu mauti hakumchukua Yesu, na shetani hakutambua hilo. Shetani alipoona Yesu amemshukia ama ameshuka kuzimu, alijua Mungu mauti amefanya kazi yake, kwa hiyo ameletwa kwangu, kwa sababu mauti ndio inamtoa mtu alafu ndio aidha anaenda huku ama huku, kwa hiyo ameletwa kwangu. Lakini Yesu alisalimisha nafsi yake mwenyewe, alisalimisha roho yake mwenyewe, na alisalimisha kwa kusudi, kwa maana kwamba Yesu kwa lugha nyingine hakuonja mauti. Mimi sijui kama mtanielewa hiyo lugha, inaweza ikawa ngumu. Hakuonja mauti kwa sababu hakufa, aliitoa nafsi yake. Yaani yeye ilikuwa ni ziara iliyopangwa. Sijui kama unanielewa. Ni ziara iliyokuwa imepangwa ya yeye kuteremka kwenda kule. Na ili aweze kwenda kule lazima apite ile njia inayopitwa na wengi, nani ndio njia yake ile. Na njia hiyo sasa ilikuwa ili aweze kuipita lazima aende akaikabidhi. Na maana yeye alienda akamconfront, akamkabili Mungu wa ngome hiyo. Akamwambia mimi nimekuja, nataka kupita hapa, nipishe nipite. Mungu wa ngome hiyo ambaye ni mauti akampisha Yesu akapita. Na ndiyo maana kaburi halikuweza kumshika Yesu. Kama mauti ndio ingekuwa imemmeza Yesu, Yesu asingefufuka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Lakini kwa sababu Mungu mauti sio aliyemchukua, sio aliyehusika, yeye alimpisha ili apite aemwendee kuzimu shetani, ili aweze kuwatoa wale walioko kule. Na kama ingekuwa mauti ndio imemkamata Yesu, hata wale waliokuwa wamekufa wasingefufuka. Biblia inasema kwamba walifufuka, wakaonekana wanatembea huku duniani, kwa sababu Yesu wakati huo, Yesu alikuwa bado hajalipa deni la dhambi. Ina maana wale wote waliokuwa wamekufa wakati ule ambao Kristo Yesu hajalipa lile deni letu, walikuwa bado wanahesabiwa wenye makosa. Wale ambao walikuwa wanahesabiwa wenye haki wakati huu, lakini waliikosa haki kwa sababu walikuwa hawajaipata haki, na haki ilikuwa waipate kwa njia ya Kristo. Kwa hiyo ilibidi Kristo sasa akabiliane na Mungu wa ngome ya kifo ambaye ni Mungu mauti. Ndio mauti akampisha, akaenda na alimpisha. Ndio maana Yesu, mimi sijui kama kuna mtu anaelewa hili neno. Akaenda akawachukua wale, akasema haya, tokeni, tokeni, toka. Wewe Musa nenda, wewe Ibrahim toka, wewe toka, wewe Elia toka, wewe toka. Kama ni mauti ingekuwa, kama angekuwa ameshikiliwa na Mungu mauti, asingetoka, asingekuwa na nguvu za kuwatoa wale, na wale pia wasingetoka. Amina. Kwa hiyo sasa aliwatoa, na wakati huo anawatoa, kwani shetani alikuwa wapi? Alikuwa amekaa anamwangalia, kwa maana ile nguvu ilikuwa haipo kwao, wakatoka. Na tumevushwa sasa hapo. Ndio maana sisi kanisa, mtu akifa aliyekaa vizuri na Mungu, ambaye hakushikiliwa na Mungu wa ngome hiyo, kwa sababu ukishikiliwa na Mungu wa ngome ya uovu, mauti itakukuta. Mungu mauti atakuwa na mamlaka na wewe. Usiposhikiliwa na Mungu wa ngome ya uovu, Mungu mauti hana nguvu na wewe, maana kanisa limeshavushwa umautini likaingizwa uzimani. Kuna mtu anaelewa hapa? Tumevushwa tukaingizwa uzimani. Kwa maana hiyo sisi tunahama tu, ni kama vile sasa tunatembea alafu tunafika hapa, mlango huu unafunguliwa, tukishaingia hivi unafungwa. Kwa hiyo huku tumefunga macho, lakini huku tumefungulia katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana tukiingia huko kunakuwa ni furaha, kwa sababu mauti maana yake ni kitu gani? Ni kupotea milele. Kama ilikuwa ni swala la kwamba ni kufa tu hapo ili uende kwa Yesu asingetuhamisha kwenye mauti, angetuacha tu, kwa sababu ndio njia ya wengi. Lakini tunapozungumzia Mungu mauti, ni Mungu anayepoteza roho za watu milele. Yaani kwamba tukizungumza mauti ni kupotea kwako. Tukizungumza kifo ndio ule mlango ama ndio ile njia ambaye inakupeleka wewe kwenye kupotea, kwamba sasa wewe umepotea, wewe umekufa, wewe umekutwa na umauti na hautaonekana tena. Sasa mimi nasema na wewe lugha ya rohoni kwamba hautaonekana tena. Sasa umauti ule ama Mungu yule aliye mauti, yeye kazi yake ndio anakuchukua na kupoteza picha yako katika ufalme wa Mungu na katika ile haki ambayo Mungu alikuwa amekuwekea katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu mauti ndio anayemiliki ngome ya kifo. Sasa ukitaka kufa kifo chema, epuka hii sasa, kaa mbali na huyu Mungu mauti. Na ili ukae mbali na Mungu mauti, kaa mbali na ngome ya uovu, ili usimilikiwe na Mungu wa uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona hizo tano ambazo ndio ngome na miungu ya ngome hiyo. Kwa hiyo ukimkosea Mungu wa ngome hiyo ama ngome ya kwa mfano mimi ni mwanafunzi, nikimkosea Mungu wa ngome hiyo, kwa maana nimefanya makosa kwenye shule, ina maana mkuu wa shule tayari ameshaweka namna gani mimi natakiwa kuadhibiwa, si ndio? Ndio maana ukikosea kuna adhabu zimewekwa kishule kwamba hautapigwa mateke, hautapigwa ngumi, lakini utachapwa fimbo. Ile ni sheria iliyowekwa, imewekwa na nani? Na Mungu wa ngome hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaadhibiwa kwa sababu uko chini ya mwavuli wa huyo. Kwa maana hiyo unatakiwa ufuate sheria, ufuate mapenzi na kutimiza sheria za ngome hiyo. Mahali popote ambapo uliposhikiliwa lazima ufate na utii na kuyatendea kazi yale yanayotakiwa kwenye ngome hiyo. Sasa na itufundishe sisi kanisa ya kwamba ili mradi tuko kwenye ngome ya Mungu Jehova, tujifunze kuishi kwa kufuata sheria zake, kwa sababu tunajua kabisa kulingana na haya machache tu ambaye nimesema, inatufundisha kwamba kutokufuata sheria, kutokutii amri zake, kutokwenda sawasawa na mapenzi yake kutanipelekea mimi kuadhibiwa. Sasa ziko adhabu nyingi ambazo Mungu huwa anazitoa wa ngome hii yetu ya wokovu, na inategemea nitapata ama nitapata adhabu ya aina gani. Sasa kuna watu ambao wanapita katika mateso sasa hivi ama wanapita katika mambo ambayo sio mazuri, lakini kumbe watu wengine wako kwenye adhabu zao. Kuna wakati mwingine kuna wakati mwingine napita katika, mtu anaweza akanifanyia kitu kibaya, akakudhulumu labda. Anaponidhulumu basi huwa nakaa naangalia, alafu nasema kuna watu ambao wanapita kwenye mateso, alafu wewe ukawaangalia ukawaonea huruma, lakini wengine wako wanalipa. Ni kwamba wako kwenye adhabu zao, kama wale waizi pale msalabani. Ni watu ambao wako kwenye adhabu zao kulingana na yale ambao wamefanya nini, wameyafanya. Sasa na wewe na mimi tuwe tunakuwa makini katika maisha yetu ya wokovu, kwa sababu katika kila tunalolitenda lazima tuhakikishe kwamba tunatenda tukiwa tunatimiza sheria ama wajibu wa ngome ile ambayo tumejitiisha kwayo. Tuache maisha ya kwenda hivi na hivi, kuzunguka kwenda tu bila kujua unaenda wapi. Kuokoka ama ukiwa umeokoka, kuna masharti. Mungu ameweka sheria zake na masharti yake kwamba lazima tuishi katika haya. Hatuokoki alafu kisha ukafikiri unaweza ukaishi anyhow. Mimi wokovu huo siuamini, maana sio wokovu. Mungu ana tabia zake, ana jinsi yake, na anataka tufanane na yeye. Na kwa sababu anataka tufanane na yeye, sasa tunafanyaje ili tufanane na yeye? Kwa maana hiyo, ina maana mwelekeo wetu wa maisha lazima ubadilike. Mitazamo yetu ya maisha lazima ibadilike, na tabia zetu lazima zibadilike. Hatuwezi kuendelea kuishi na tabia zile zile za hapa duniani alafu tukasema kwamba tutafanana na Yesu. Kamwe hatutafanana naye. Na ndio tutajikuta kwamba tuko matapeli, tunaishi na staili ambazo ni za kidunia niseme, ambazo shetani ndio amezipanda, na anapokuwa amezipanda na wewe ukazichukua, hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa maana hiyo ni kwamba tutafute kuzijua sheria za Mungu, na sheria za Mungu ni neno lake, ili uweze kuishi sawasawa na mapenzi yake. Tusimame. Wa ngome yako ya wokovu. Haleluya. Maisha yetu yanapaswa kumpendeza Mungu. Kama mwizi anamstarehesha Mungu wa ngome ya kuiba, kama mzinzi anamstarehesha Mungu wa ngome ya uzinzi, basi hata mimi niliokoka nimstareheshe Mungu wa wokovu wangu.
kwa kuyatenda yale yanayompendeza. Unaangalia kwamba ni kitu gani ambacho kinampendeza Yesu, ni kitu gani nikifanya Yesu kitampendeza. Yako mengi ya kujifunza kwenye Biblia. Hakuna mahali unaweza ukajifunza kujua namna gani ya kumpendeza Yesu isipokuwa kwenye Biblia. Ukawaangalia wale waliotembea kwenye haki, walitembeaje na Mungu. Alafu nikufundishe kitu kimoja. Ukitaka kutembea na Mungu, japo hii utakuja kuikuta tukijifunza namna ya kutembea na Mungu. Ukitaka kutembea na Mungu, tafuta wale watu watumishi wa Mungu walioishi na Mungu katika Agano la Kale. Utajua namna gani walitembea nao. Kwamba walitembea, waliacha kila kitu, wakajidhabihu mbele za Mungu. Sasa na sisi tutafute namna gani kwenye Biblia kwamba twapashwa kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ina mambo mengi, ni kweli. Lakini mimi nimeiona dunia kama kichaka fulani sasa hivi. Sijaona tena cha maana hapa. Baada ya kugundua haya ninayosema na wewe, nikaona kwamba shetani amejaza udhalimu na mambo mengi mabaya ambayo amewatega nayo wanadamu pasipo kujua. Lakini ishi kwa kumpendeza Mungu ili umpendezeshe Mungu wa ngome hiyo, umstareheshe Mungu wa ngome yako ya wokovu. Haleluya. Naomba nisome Wakorinto wa kwanza. Usifungue, wacha mimi nitaisoma tu. Nisome Wakorinto wa kwanza sura ile ya 50, ya 15, sura ile ya 55. Hilo ndio lile neno langu la mwisho, maana sijafungua Biblia leo kabisa hapa kwenye somo hili. Anasema, ku wapi e mauti kushinda kwako? U wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupae kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa kwamba mauti inaulizwa swali kwamba kuko wapi kushinda kwako? Kwa sababu Yesu alishinda mauti. Kuko wapi uchungu kwako? Kwa maana kwamba sisi tuliookoka tumeepushwa na ule uchungu wa mauti, ambao uchungu unaopatikana kwa kupitia Mungu wa mauti, kwa maana uchungu ule wa jehanamu ya moto. Kwa maana sisi tumevushwa sasa, hatuko hapo. Ndio maana anasema ashukuriwe Yesu Kristo ambaye ametutoa katika uchungu huo, ametuvusha. Na hii itoshe tu sasa wewe kuweza kuelewa kwamba hauko tena kwenye mauti. Na kwa sababu hauko kwenye mauti, basi ishi sawa sawa na mapenzi yake. Amen.
Wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili, wastahili,
Wastahili
wastahili, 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 wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili, Wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili, wastahili. Oh, wastahili Yesu, wastahili Mwokozi.
Hebu nenda mbele za Mungu ukaseme naye kuhusu neno alilosema nawe asubuhi, maana unafahamu uko wapi hapo ulipo na unahitaji nini kutoka kwake. Kumbuka tumesema ya kwamba tumeokolewa na Yesu na twapaswa kukaa ndani ya ngome ya Yesu Kristo. Lakini ni katika eneo lipi la maisha yako unaona kwamba linaleta udhaifu, kwamba kila ukijaribu unaona unashindwa kutoka hapo, kwa maana kwamba iko ngome ama yuko Mungu wa ngome hiyo labda amekushikilia. Sema naye wewe kabla tujaomba kwa pamoja. Toa ukiri wako kwake wewe mwenyewe ukamwambie Bwana, hiki mimi kinanishinda, naomba ukanitengenezee mlango wa kutoka, maana huu mlango uko wazi na siku atakuja kunivamia, ama ameshanivamia ama amekuwa akinivamia. Yale ambayo ulikuwa unafikiri ni ya kawaida tu ukaona kwamba ni ya kawaida, sio ya kawaida. Ni kwamba katika ulimwengu wa roho iko kazi kubwa inafanyika kwa ajili yako, na inaweza pia ukashangaa ikakukosesha mbingu. Lakini tuko hapa tunachuchumilia kwa ajili ya kuweza kuona ufalme wa Mungu. Mimi hiyo ndio shauku yangu na ndio matamanio yangu. Mimi sijui ya kwako. Kama unatusindikiza basi tusindikize, lakini sio matakwa yetu, bali furaha yangu nione kwamba siku ile ya karamu tutakuwepo wote. Sasa hebu angalia ndani yako ni kitu gani ambacho kimekushikilia wewe, unaona hiki nashindwa kukiacha. Hivyo vitu vimekaa sirini, wala hakuna mtu anayejua, lakini wewe unavijua. Na yamkini umekuwa ukitafuta namna gani ya kuviacha, unaomba, unafanya nini, unafunga, unashindwa kuacha. Leo umetambua kwamba yuko Mungu anayetawala na kumiliki ngome hiyo. Na wewe huo mlango ulio wazi, kuna siku atakujia. Na hiyo siku atakapokujia utakosa nguvu ya kumdhibiti na utakosa nguvu ya kumshinda. Lakini kama una safari ya kwenda mbinguni, unataka uachane na hilo, huu ni wakati wako. Kwa kinywa chako sema naye. Ni rahisi kuombewa na tunaweza tukaomba kwa ajili yako, lakini ni vizuri zaidi Mungu akiisikia sauti yako na ukiri wako na kuupata moyo wako katika kile unachotaka. Kwa hiyo sema naye wakati huu, maana yeye anaweza.